Bismillahi rahmani rahim. Ndugu zangu, leo nimeonelea nizungumzie kuhusiana na swala zima ambalo ni ubunifu, lakini ubunifu huu hasa ni kwa wanafunzi mfano wa mimi. Wanafunzi tuna haki ama tunatakiwa tuwe wabunifu zaidi ili tuweze kufanikiwa, na hili nitalizungumza kutoka katika kitabu ambacho ni Dalilu Tafawuq at-Talib, Tahdhib Dalilu Tafawuq. Ni kitabu ambacho ni cha malezi, lakini malezi hayo ni dalili ya atafawuq litalib, ni dalili ya kuwa na maendeleo kwa mwanafunzi. Vipo vitu vingi ambavyo vitamfanya mwanafunzi aweze kufanikiwa, mwanafunzi aweze kuwa na maendeleo. Moja katika vitu hivyo ni al-ibda, ubunifu. Anawezaje kuwa mbunifu? Na leo tutazungumzia kuhusiana na maana ya ubunifu. Katika kitabu hiki wameeleza maana tatu za mwanafunzi kuwa mbunifu. Maana ya kwanza anasema al-ibda huwa ibtikaru shay'in ala ghairi mithalin sabiq, ni kubuni kitu ama ni kuleta kitu kisichokuwa na mfano uliotangulia. Kwamba maana halisi ya al-ibda, ubunifu, al-ibtikar shay'in ni kubuni kitu ambacho ala ghairi mithali shay'in sabiq, kisichokuwa na mfano uliotangulia. Viko vitu vingi ambavyo vipo ambavyo tayari vimeshatengenezwa. Sasa ili wewe uonekane ni mbunifu, unatakiwa pengine kupitia kile kitu ambacho kipo ukaweza kutengeneza kitu mfano wa kile, ama kitu ambacho kikawa tofauti na kile, ama kikawa bora na kile ambacho kilichotangulia. Maana ya pili ya al-ibda huwa al-bahthu an al-jadid al-mufid, ni kutafuta kitu ambacho ni kipya ambacho kina faida kwako wewe. Kwa mwanafunzi siku zote lazima ujitahidi kutafuta kitu kipya katika hali yako ya kusoma, na kitu hiko ambacho kitakuwa ni kitu ambacho kinakupa faida, kitu ambacho kinaikuza akili yako, kinakuza ufahamu wako wa maila dhalik. Na ya tatu katika kuelezea al-ibda huwa intaj afkari jadid, ni maana yake kwamba ni kuzalisha fikra mpya kharija anil ma'luf, nje ya zile fikra ambazo zilizozoeleka. Tunaweza tukawa tuna mtazamo wa kusoma ambao tumeuzoea, lakini mwanafunzi kama mwanafunzi unatakiwa uweze kufikiria mfumo mpya ambao unaweza kuwa ni mwepesi zaidi kwa wewe kusoma na kuweza kufanikiwa zaidi katika masomo yako. Na wakasema wahia mufida, na mfumo huo uwe ni mfumo ambao ni mufida, na si kwa mwanafunzi tu, lazima tutengeneze kitu ambacho tofauti na kilichozoeleka, kitu ambacho kitakuwa na faida kwetu sisi, ai baidan anid darar, kitu ambacho kitakuwa ni kimejitenga zaidi na madhara. Mwanafunzi unaweza kutenga muda wako wa usiku kwa ajili ya kuamka na kujisomea ili uweze kuwa bora zaidi, lakini muda huo ambao utauweka usiwe ni muda ambao baadaye utakufanya wewe uweze kulala sana, usiweze kusoma, usiweze kuwa makini katika masomo yako. Tenga muda ambao utakuwa ni muda rafiki kwako wewe, kiasi kwamba muda ule hauwezi kupunguza kitu, bali utakuwa ni muda ambao umeleta chachu ya kuinua baadhi ya vitu na kuinua vitu vingine ambavyo ni vitu muhimu ya kuwa navyo. Kisha akasema faqad yakunu al-ibda'u fi majali yajlibu ad-dimar wad-darari. Anasema wakati mwingine yawezekana ubunifu ukafanyika katika mambo ambayo yanaleta uharibifu, mambo ambayo hayatengenezi jamii. Watu wengi tunaweza kuwa wabunifu katika jamii, lakini je, kile tunachokibuni kinaleta faida gani katika jamii ambayo tuliokuwa nayo? Pengine tunaweza kuona leo kina faida, lakini kumbe nyuma ya kitu kile baadaye kuna madhara makubwa ambayo yanaweza kupatikana kwa sisi kubuni kitu ambacho tumeficha uhalisia wake, kwamba ni kitu ambacho kina madhara. Hivyo ubunifu halisi ni ubunifu ambao kwanza unakuwa na faida kwako wewe ambaye wewe mbunifu, lakini pili kinakuwa na faida na jamii. Kwa hiyo wewe mwanafunzi unaweza kubuni kitu ambacho kitakuwa na faida kwako, ambacho kitakusaidia wewe katika masomo yako, kitakusaidia wewe katika kukuhamasisha, kitakusaidia wewe katika kukupa nguvu ya kuendelea kupambana ili uweze kufanikiwa na kutimiza malengo yako kupitia hicho unachokisoma. Lakini akasema fala yakunu al-ibda bal yakunu takhariban, kitu ambacho kinakuwa yani ubunifu ambao unakuwa ni ule wa kubuni kitu ambacho kinakuwa na madhara katika jamii, mara nyingi huo hicho hakiitwi ni ubunifu, bali ni kinaitwa ni maharibiko, kwa maana tunakuwa tumefanya uharibifu katika jamii. Tunaweza kuona labda katika jamii labda kuna namna fulani ya kutengeneza pombe. Pombe ni kitu ambacho kinalewesha, pombe ni kitu ambacho kinapoteza heshima ya mtu. Anapokuwa amelewa anafanya vitu ambavyo vinamshusha heshima yake. Sasa mtu mwingine anaweza kaja na fikra nyingine ya kuzalisha pombe aina nyingine Ambayo itakuwa ni kwa upande wao itakuwa ni bora zaidi, lakini ndio inazidi kushusha heshima ya watu hao. Na wewe mwanafunzi unaweza kubuni kitu ambacho kwa wewe ukakiona kina faida, lakini kumbe kinakuwa na madhara zaidi na kushusha thamani yako na kukutoa katika ule wanafunzi, kukutoa katika sifa ya kuwa mwanafunzi ambaye ni mutafawik. Sisi sote tunahitaji mafanikio, tunahitaji kuwa na maendeleo. Kupitia haya basi tutazame namna gani tunaweza kuwa wabunifu. Hizi ni maana za ubunifu kiufupi. Insha Allah tutaendelea kuona ni mambo gani ambayo anatakiwa kuwa nayo mwanafunzi ambaye ni mbunifu, na ili aweze kufanikiwa katika maisha yake na kufanikiwa katika kile ambacho anakisoma. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.